Pembeni hapo shilingi 6,000. Uchukuzi wa mbao wabebaji hao shilingi 10,500. Uchukuzi wa simenti na nondo tulianzia huko juu shilingi 3,500. Uchukuzi wa mabati shilingi 3,000. Kusomba tofali 130 shilingi 22,000. Mnaweza mkauliza wajumbe kwa nini huku mmesema tofali 25 55 huku zimekuja 130. Kuna tofali 75, kuna mfadhili alikuwa amejitolea kutupatia. Kwa hiyo katika kuzileta hapa ilibidi tukabebe hizo 75 kujumlisha na 55 tunapata hizi 130. Tunakuja kuchana mbao shilingi 2,000. Kununua kokoto na kusomba toroli mbili, tulinunua kokoto kwa ajili ya ile lenta toroli mbili kwa shilingi 46,000. Usafiri wa daladala shilingi 1,800. Malipo ya fundi wa kujenga ukamilishaji pale ni shilingi 100,000 ikiwa pamoja na huku. Malipo ya fundi wa kupiga bati shilingi 40,000. Malipo ya fundi wa kukazia baada ya kuwa amepiga bati huwa kuna nafasi, kwa hiyo kukazia kazia bati nani tofali zile shilingi 20,000. Binding wire na rings kwa ajili ya hasa kwenye jengo lile pale shilingi 4,000. Ununuzi wa venti 4 kwenye vyoo, kila mahala kuna tundu kwa ajili ya kupumulia shilingi 12,000, na maana kila moja shilingi 3,000. Jumla ya matumizi kwa awamu ya kwanza shilingi 709,300. Katika 1,408,300 tukawa tumebakiza shilingi 6,999,000 kamili. Ikaja mwendelezo wa kazi tena, tukanunua mchanga kwa ajili ya kuendeleza tripu moja shilingi 50,000. Vifaa vya bomba sasa tunaingia ndani shilingi 211,000. Ongezeko la vifaa, fundi alikuwa amepiga wakati wa kutenda kazi akaona kuna mapungufu, kuna cox zilikuwa hakuvijumlisha, tukaongeza shilingi 20,000. Vifaa vya umeme shilingi 14,000 zile ambazo amesha seti kabisa, imebakia ni kuingiza tu kuweka zile switches shilingi 14,000. Simenti mifuko 9 kwa ajili ya ripu kule kwa ndani na jengo lenyewe shilingi 130,300.